Kwenye hii video tutaongelea jinsi ya kuelewa mteja, kumuelewa mteja wako, kuelewa industry ambayo utaanzisha biashara yako, lakini pia kumuelewa vizuri competitor wako, yani competitor wako anafanyaje fanyaje, na kwa nini ni muhimu kumuelewa competitor. Ni kwa sababu vitu tutakavyovifanya, tutaangalia vitu alivyofanya competitor, kama alikuwa muda mrefu kwenye soko, tutaangalia je, kuna makosa gani kayafanya, pamoja na vitu gani anafanya vizuri ili na sisi tuweze kuvifanya, kwa sababu kwenye marketing hakunaga mbinu mpya sana sana, labda kama ni mbinu ya kiteknolojia, lakini mbinu nyingine za marketing zote zilikuwepo muda wote, kwa sababu marketing sana sana ni saikolojia kuliko hata technique sana, ni psychology sana, ni psychology of course na technique like, kuliko mipango na vitu kama hizo. Okay, so nataka tuongelee jinsi ambavyo utaelewa hiyo industry yako niche. Ngoja nione kwa Kiswahili tulisema niche ni niche ni niche hivyo hivyo kwa Kiswahili. Okay? Hii hapa kutambua niche yako na watazamaji target audience nawaita kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Okay? Alright. Mimi nitaelezea kwa Kiswahili, lakini hii hapa nimeweka kwa Kiingereza. Sasa ukihitaji hii hapa mimi nitakutumia na hivi punde. Sasa nataka tuingie directly kwenye video bila kupoteza muda. Au unasemaje? Mimi jina langu Elius Kamuhangire, nafanya digital marketing na yeah, twende kazi. Okay? Now, let me ngoja nifanye hii iwe kubwa afu nijiweke hapa, nijiweke mdogo. Alright, there we go. Hapo vipi? Alright. Sasa kuelewa niche yako, okay? Niche yako ni nini? Niche yako ni kama industry, ni kama sehemu ambayo, yani kama sekta. Kwa kifupi ni kama sekta. Okay? Ni kama kundi kubwa la biashara nyingi ambazo zinafanya kitu kimoja. Yaani kwa mfano nikiongelea niche ya mazoezi au ya niche ya afya au niche ya nywele, watu wanaosuka nywele, wengine wanabadilisha rangi nywele. Yaani biashara zote zinazohusu mambo ya nywele zipo kwenye niche specific ya nywele. Huyu ana huduma tofauti na mtu anayeongelea mambo ya kinywa, sijui mtu anayeongelea engineering, mtu anayeongelea mambo ya labda sijui ujenzi wa nyumba. Hayo yote ni makundi tofauti ya wafanyabiashara. Kwa Kiingereza tunazielewa mifumo ya biashara kama kuna vertical na horizontal markets. Okay? Vertical markets ni zile markets ambazo hazifanyi kitu hazihudumii wateja wote. Okay? Zinahudumia wateja tu specific. Kwa mfano, wewe ukianzisha biashara ya, kwa mfano ukimwangalia Mo Dewji, Mo Dewji biashara zake nyingi ni horizontal businesses. Okay? Sekta aliyomo Mo Dewji ni actually yupo sekta zote. Mo Dewji mwenyewe anafanya kwa wote. Kuna kitu wewe ukiamua kununua leo unaweza ukaamua juice, ukanunua juice. Usiponunua juice basi unaweza ukanunua pikipiki siku nyingine. Okay? Yaani ile kampuni nzima ya Mo inafanya horizontal marketing. So kwenye vertical markets ndo kama angedeal na vitu specific. Ni kama tukiongelea watu ambao wanaanzisha biashara kwenye afya, kama daktari. Daktari hawezi kufanya biashara ya sheria. Yeye atadeal, atatafuta tu njia, lakini ataishia tu kufanya kwenye afya. Labda kama akiamua kutokutumia ujuzi labda aliousomea na kitu kama hicho. Okay? Sasa wewe kuielewa niche yako. Okay? Wewe kuielewa niche yako unafanyaje? Niche hii katika markets hii neno niche tunalitumia sana na ni muhimu sana. Yaani ukienda kusoma kitu chochote au kujifunza kitu chochote kuhusu markets, kwanza hapa ndo utakuwa stuck kwenye kujua niche yako ni nini, kwa sababu tunapata changamoto kumshauri mtu ambaye anahudumia watu wote duniani. Okay? Yaani tuseme Amazon yeye anahudumia wafanyabiashara.
Basi wale watu ambao wanataka kuuza kitu anawasaidia. Kwa hiyo hata biashara kubwa duniani zimefocus kwa mtu mmoja, kwa mtu specific, mfanyabiashara, hazihudumii watu wote. Ndio maana kama wewe una biashara na kushauri, wakati unafanya biashara yako, usitake watu wote wawe wateja wako. Usitake dunia nzima wawe wateja wako. Kama wewe unauza maziwa, hayo maziwa unamuuzia nani? Okay? Hayo maziwa unamuuzia nani? Usipoweka kundi la watu unaowauzia, usipo specify hilo ukasema mimi nauza maziwa kwa watu fulani au labda majirani zangu. Bora umesema majirani zako, tushajua kabisa. Ushapunguza hilo kundi kutoka kwenye nauza maziwa kwenda kwenye nauza maziwa kwa majirani zangu. Tushajua kabisa hapo kwamba ni kundi gani la watu na target. Okay? Kwa nini tunabidi tutambue niche? Tunatambua niche kwa sababu inatupunguzia hata mzigo kwenye marketing. Tunataka tusitangaze kwa watu wote, lakini pia inatupunguzia mzigo kwenye kueleza, kwa mfano nikiwa na kuelezea kuhusu huduma zangu, sitopata changamoto kama wewe sio mtu ambaye ni muhusika. Okay? Hicho cha pili. Cha tatu, inatusaidia kupata wateja ambao wako qualified. Kwa sababu kama mimi ningekuwa nauza bidhaa zangu kwa kila mtu, ina maana ingekuwa inatokea nafasi napata wateja wengi sana, lakini unakuta ni 3% au 4% ndio wateja wanataka kununua kwa bei zangu. Wengine wote wanakuja kulia kusema, ah, nipunguzie bana, nipunguzie. Okay? Kwa hiyo hata ukisoma kitu chochote, ukijifunza kitu chochote kuhusu labda namna ya kuyaelewa masoko na vitu kama hizo, kama hujatambua utaenda kumhudumia nani, utakuwa stuck hapa kwenye kuelewa niche yako. Okay? Sasa unaelewaje niche yako? Unaitambuaje niche yako? Sasa cha kwanza inafuatana. Tuongelee kwanza, wewe hiyo biashara unayotaka kuifanya ni biashara ya nini? Okay? Kwa sababu hapo ndo unapoanzia. Hivi vitu vingine vyote vitakuja endapo tuseme haujui unataka udili umuuzie nani. Lakini kama ulishapanga kwamba unataka kumuuzia mtu gani, kuelewa niche yako itakuwa sio changamoto kubwa sana, kwa sababu ukishaweka hivi vitu vitakusaidia kupunguza idadi tu ya watu utakaowauzia. Okay? Sisi tunaelewana ndugu zangu? Okay. Sasa cha kwanza unaweza ukafanya utafiti, ukafanya research. Okay? Unataka kujua hii marketing landscape ikoje. Je, unaweza ukajikuta unataka kufanya kuingia kwenye niche fulani, alafu ile niche iko saturated, kuna watu wengi wanaouza, na wewe ukiingia utahangaika sana kuwauzia kwa sababu kuna competitors wengi sana, au kuna barriers of entry ambazo ni kubwa sana, kutokana na kwamba watu washaingia, washajinoa vizuri sana kwenye hiyo niche. Wewe utaingia, ukija kuingia ili wapate wateja, itabidi ujinoe kidogo ulingane na competitors wako. Okay? Kwa hiyo inabidi kidogo ufanye utafiti ili uelewe hii unique selling position au unique selling points. Kama unauza bidhaa alafu hiyo bidhaa ina competition kubwa sana. Okay? Kama unauza bidhaa, let's say unauza mawigi, unauza sijui mapochi, au pia unafanya ujasiriamali wa kufundisha watu mtandaoni labda namna ya kufanya labda mazoezi, alafu unaona kuna watu wengi mtandaoni ambao wanafundisha kuhusu mazoezi. Hichi kitu waga tunakitumia sana kwenye matangazo. Hii inaitwa unique selling position. Unique selling position ni jinsi ulivyojiposition kwamba sawa, mimi nauza kama wale wengine wanavyouza, lakini mimi siuzi kama wale wengine wanavyouza. Yaani kwa ulivyojiweka, umejiweka kidogo tofauti. Labda kama unauza mapochi, wewe unauza mapochi ambayo, alafu unaongeza sifa ya mapochi yako au utofauti kati ya wanachokiuza wale wengine na unachokiuza wewe. Okay? Au tunamsaidia mtu anayetafuta, labda tunamtafuta mwanamke ambaye yuko single au ameolewa aweze kupata pochi ambayo, umeona, mpaka hapo nisha specify. Yaani mpaka hapo nimejiweka tofauti kidogo na yule mtu anayeuza tu mapochi. Okay? Yaani nimesha specify namuuzia nani? Nimesha specify kwa labda nita specify kwa nini namuuzia yule mtu. Labda kama ni mwanamke ambaye ashaolewa, anakuwa anataka anunue mapochi labda ambayo yatampendeza yeye labda na bwana yake. Kwa hiyo utamuuliza kuhusu rangi ambazo anapenda bwana yake. Sijui utafanya nini. Lakini hiyo ndo tunaita unique selling position. Unique selling position, kwa mfano, mimi nafanya digital marketing.
Kazi yangu mimi ni kusaidia wajasiriamali wa Kitanzania ambao wanahitaji mifumo kwa ajili ya kutunza system zao pamoja na data zao vizuri, nawasaidia kuset up hiyo, nawasaidia kuielewa na kuitumia hiyo mifumo. Okay? Sasa kwa kuwa sijui wewe kama mjasiriamali upo level gani kwenye biashara yako sasa hivi, na kutengenezea hii ili in case mimi nikija kukusaidia nikakukuta haujui kuhusu hii, itabidi nikufundishe. Okay? Sasa hiyo ni tofauti na mtu ambaye yeye anafundisha watu kufanya biashara mtandaoni. Okay? Yaani mimi kwangu hii ni kama unique selling position kwangu. Kwa hiyo hata wewe ukija kuuza bidhaa mtandaoni, tafuta sehemu ambayo ina kitu ambacho kinaitofautisha hiyo biashara yako kidogo, yaani hata kama ni kidogo, kinatofautisha hiyo biashara yako na watu wote kwenye market. Okay? Sasa utawezaje kutofautisha hiyo biashara yako? Kuna namna nyingi. Sasa tunaendelea, ndo maana lazima cha kwanza ufanye utafiti, ujue je, kwenye hilo soko unalotaka kufanya ni vitu gani vinaendelea, uelewe na uviandike chini. Okay? Uelewe vitu gani umejifunza, watu wanaouza kama wewe wanauza nini, wewe pia mwenyewe una ujuzi gani au unataka kuuza nini, hicho kitu unachokiuza kipo kwenye kundi gani, mteja wako anahitaji nini. Okay? Ndio maana tu hivi vitu vyote ninavyovielezea na kutolea kichwani, ila na uhakika vitu vyote ambavyo tutaviongelea viko humu humu. Okay? Kwa mfano tukiongelea identify your gaps, wanasema look for gaps or understand areas within the market where your expertise or offer can fulfill unmet needs. Maana yake ni kwamba utaangalia ule ujuzi wako, okay, au hiyo bidhaa yako unayouza, je, unahisi kwamba itatatua kitu gani au itatatua changamoto gani kwenye jamii ambayo changamoto ipo sasa hivi? Okay? Yaani wewe unachoangalia ni gaps, alafu zile gaps ukija mtandaoni unaziamplify, unasema kweli kwamba jamani, mimi biashara yangu au huduma yangu inasaidia hiki, au huduma yangu ni hichi na hichi na hichi. Inabidi uspecify na ukipige kelele sana, kwa sababu ukishagundua hii gap ujue kwamba wateja wako wengi washangaika nayo hiyo gap muda mrefu. Kwa hiyo unavyowapigia kelele kuwaelezea, of course usipige kelele sana, utumie strategy ambazo tutajifunza. Lakini ukishatambua hizi gaps itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuendelea, kwa sababu mteja wako atakuwa anaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa kaja na anauza bidhaa kama wanayouza watu wengine, lakini yeye kidogo anatusaidia kwenye hichi ambacho kiwa ni changamoto kubwa sana. Okay? Sawa. Lakini pia unaweza ukaangalia trends. Unaangalia kitu gani kina trend. Okay? Unaangalia kwenye hiyo industry yako kitu gani kina trend, wanaongelea nini sasa hivi? Ni kitu gani kinacho, kwa sababu unavyoangalia kitu ambacho kina trend, soko linakuona kama wewe uko up to date, na siku zote soko linataka siku zote soko linaenda na trend, kwa sababu soko ndo linaloendesha teknolojia. Changamoto zozote zinazotokea kwenye soko zinasababisha watu ambao ni wajasiriamali wazidi kutafuta njia za kutatua changamoto kwa ajili ya wateja wao. Kwa hiyo siku zote wanunuaji au soko ndo linalo determine changes zinazo happen kwenye technology, kwenye biashara na kwenye vitu vingine vyote ambavyo wewe unafanya. Okay? Kitokea mabadiliko kwenye afya ni kutokana na wagonjwa au watu wanaohitaji huduma ya afya, hiyo issue wamekutana nayo. Okay? Yaani zile trend zinazoendelea zinasababishwa na soko. Kwa hiyo inabidi uangalie trend gani zinaendelea. Ndio maana unabidi uwe karibu kidogo na competitors wako, uwe karibu kidogo na wanaouza, uwafuatilie. Unaweza kama kuna ile kwamba hamuwezi kushare information, unaweza ukawa unafuatilia kwa mbali. Lakini kama mnaweza kushare information ni vizuri zaidi, kwa sababu mkiwa mnashare information, kwanza mnakuwa mnauza bidhaa tofauti. Okay? Yaani wewe kama ukishatengeneza hichi kitu unique selling position, ukishajitenga kwamba wewe kitu unachokiuza kidogo ni tofauti. Yaani kwa mfano kuna mtu amenifollow leo, yeye ni anauza nyumba, okay? Okay? Kuna jamaa yeye anauza nyumba. Ngoja nifungue. Atakuwa amenifollow tu. Okay, huyu hapa.
Yeye ana followers. Okay. Ngoja, kwa nini? Ngoja ni record alafu nitaweka hapa pembeni ili kama sasa huyu jamaa yeye anauza viwanja vya makazi na biashara. Okay, ni vizuri kwamba ashajitenga anauza viwanja vya makazi na biashara. Which viwanja vyote ni vya makazi na biashara. Asante sana. Miradi yetu sasa hivi ipo Vikawe karibu na Bunju, Kigamboni, Kayosi, na ameweka namba yake ya simu. Okay? Haya, sasa ngoja tuone, ngoja tu okay. Kuna muda anafanya mauzo vizuri sana, which obviously okay. Sasa okay. All right. Sasa ni vitu gani huyu jamaa angeweza kubadilisha, kwa sababu angeweza kujaribu kufanya, which naingia nakimbia zaidi kwenda kwenye baadhi ya vitu ambavyo hatujaviongelea, lakini ndo hivi. Huyu vitu ambavyo anaweza kufanya, okay? KGM Real Estate, nashukuru kwa kunifollow. Sasa vitu ambavyo unaweza ukafanya, cha kwanza unabidi utambue kwamba kwanza inabidi mniruhusu to go out of the script kwenye hili kwa sababu nishafungua hii lazima nimalizie. Kwa hiyo tutarudi hivi punde kuongelea kuelewa niche yako, lakini nahisi mtakuwa mshaelewa kwenye niche, lakini ngoja tumuongelee huyu jamaa kidogo, okay? Huyu jamaa yeye anauza nyumba. Ni vizuri sana, bio yake kidogo inaonekana alijaribu kuioptimize, lakini kuna baadhi ya vitu anaweza akafanya zaidi hapa. Ingekuwepo sehemu ambayo link watu wanaweza wakaclick baada ya copy namba ya WhatsApp, wanabidi wa click hii namba iwapeleke kwenye hiyo WhatsApp yako. Okay? Kwenye hizi highlights tungeweka kidogo zile graphics ili ionekane. Kwa mfano umeweka logo yako vizuri hapa juu, hizi graphics kwenye hizi highlights zingeweza kuonesha kidogo professionalism au kubadilisha hii page isiwe. Akishaona highlights anajua huyu jamaa ana graphics designer, hii biashara haiko serious. Lakini pia ukiona jinsi anavyo post vitu inaonekana kama ni mtu ambaye ana hustle. Unajua kuna tofauti kati ya kununua kwa mtu ambaye anajua ana biashara kubwa ambayo anafanya na mtu ambaye ana hustle, ana hustle, yani anafanya mishemishe yani. Hii ni kama sio kama namkejeli huyu jamaa, yani ni kama ukiangalia hii page utaona kabisa kwamba mtu anayeuza hii ni mtu binafsi. Sema, ni mtu binafsi, okay? Ni mtu binafsi na yeah, ni mtu binafsi. Ukitaka kujua kama sio mtu binafsi, tafute mtu anayefanya real estate hapa kabisa. Ngoja tuone huyu. Huyu yeye utaona kabisa kwamba yeye anafanya ndio anauza nyumba, lakini hakuna sehemu anayo nanili nyumba. Wanasema kwamba real estate investor and educator. Huyu anaelimisha. Ngoja tuende kwa mtu ambaye Yuma Memes real estate, Mr. Real Estate, ngoja tuone. Okay. Unaona huyu jamaa anafanya ndio labda anauza nyumba na kununua nyumba au anafundisha sijui nini, lakini hamna sehemu ambayo tumeona nyumba, tumeona viwanja. Kwa hiyo mtu akiona kiwanja haimaanishi kwamba ndo kakifikia hicho kiwanja, ndo kakipata hicho kiwanja. Unajua siku zote watu wananunua kutoka kwa watu. Okay, ngoja turudi kwa KGM Real Estate. Okay. Watu wananunua kutoka kwa watu. Okay, kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Ukiposti hii, mimi kama mnunuaji tuseme, nitashawishika vipi kununua hii? Okay? Sawa, caption ushaandika kwamba residential plot for sale na vitu kama hizo, ipo Bunju na nini. Ngoja tuone. Okay, audio. Niongeze sauti kidogo. Okay. Share. All right. Ngoja nione. Okay. Kwa hiyo kama unavyoona hamna sauti na ngoja tufungue hapa. Hapa watu wapo humu ndani, lakini wateja wakiwa site. Okay. Kwa hiyo hapa ni hawa ni wateja, yeye ndo anarekodi hii video. Okay. Okay, basi hongera sana. Tena inaonekana jamaa yeye ndo anauza peke yake. Sasa hichi ndo kitu utakachofanya KGM Real Estate. Okay?
Tutarudi kwenye hii ya niche hivi punde. Naomba mnivumilie hivi kidogo. Huyu jamaa akanifollow, namshukuru sana. Kwa hiyo lazima nimpe burudani zaidi. Okay? Cha kwanza, jitahidi kama kwanza usiogope kujionesha wewe unauza. Watu wakija kununua wananunua kwako, kwa sababu wakija kununua yani hapa watu watakufuata DM, alafu watakuja kukutana na wewe hawakujui. Ndio mwisho wa siku wataanza kuhisi kama wewe ni tapeli. Okay? Unaona hapa umeandika kwamba nauza kiwanja siku ya mita hii ngapi? Haya maneno ulibidi useme, habari zenu, mimi nauza viwanja. Haina kuuza viwanja sio vibaya. Kuwa dalali sio kitu kibaya. Kila mmoja duniani ni dalali, in case hujui. Yaani mimi dalali ni mtu anayekushawishi ununue kitu kingine. Ni kama unafanya affiliate marketing. Yaani nachukua kiwanja ambacho kipo sehemu, mimi sikimiliki hicho kiwanja. Kwani wewe viwanja vyote unavimiliki? Hapana, wewe ni muuzaji tu wa viwanja. Kwa hiyo kuwa dalali sio shida. Issue ni kwamba kuwa transparent na watu. Ukiwa transparent na watu, au watu wanajua kwamba wewe ni dalali. Okay? Sasa utakachofanya ni utakuwa unajionesha, unabidi ujioneshe, utengeneze video. Na ukitengeneza video, this is what utafanya, utasema hivi. So tuseme ningekuwa mimi nauza hicho kiwanja, ngoja nikione ili nitumie maneno kama ya kwako. Okay? Nauza kiwanja kilomita 150 Mpinga mbele kidogo na Bunju, kilomita 1 kutoka Bagamoyo Road, kiwanja kina migomba, call WhatsApp hii hapa. Okay? Hivi ndo nitakavyofanya. Hivi ndo nitakavyotengeneza video kama ningekuwa wewe. Nilikuwa sijapanga tuongelee hii, lakini ngoja tuongelee. Okay? Sasa natengeneza video sasa hivi. Je, wewe ni mkazi wa Dar na unahitaji kiwanja? Kipo maeneo ya Bunju au sijui, ngoja nirudie hii hapa. Kuna vitu nimekosea vingi. Ngoja nirudie hii hapa. Ngoja nirudie. Kwa sababu cha kwanza tunamuuzia nani? Tunamuuzia, tuseme tunamuuzia mkazi wa Dar ambaye anahitaji kujenga. Okay? Okay. Kama unataka kufanya ujenzi hivi karibuni na unahitaji kiwanja ambacho kiko karibu na barabara, kiwanja ambacho kiko karibu na miji, kiwanja ambacho kipo nje kidogo pia na mji ambapo hamna kelele nyingi, unaweza ukaishi wewe na familia yako na ukafanya mambo yako bila kuwa na bughudha ambazo zinatokana na kuwa karibu na miji. Okay? Ninacho kiwanja kimoja kipo Bunju, kipo karibu na barabara, kipo kilomita 1 kutoka barabarani na ni siku ya mita 100, 650. Na kama unakihitaji hicho kiwanja, ni DM sasa hivi kwamba unahitaji kiwanja Bunju, ni DM, nitakutumia taarifa zaidi na karibu sana. Mimi naitwa KGM Real Estate. Ukituhitaji ofisi zetu ziko maeneo fulani, lakini kama unahitaji kiwanja nitafute sasa hivi DM, kwa sababu hichi kiwanja watu wanakihitaji na nitaka niwape nyinyi nafasi watu wangu wa Instagram ambao mnanifollow kwenye hii page. Karibu sana. Okay. All right. Then kwa hiyo ukipost hii, okay, cha kwanza ngoja tuiplay hii video ili nione kwa nini naisifia hii video. Okay.
Je, wewe ni mkazi wa Dar na unahitaji kiwanja?
Cha kwanza mpaka hapo nimesha tuseme, of course hapa kama ningekuwa target mtu wa Dar, nisingesema je, wewe ni mkazi wa Dar?
Je, wewe ni mkazi wa Dar na unahitaji kiwanja? Kipo maeneo
Ningesema je, wewe ni, afu ningemtaja huyo mtu ambaye au kama wewe ni mkazi wa Dar au kama wewe unahitaji kujenga, ina maana nishamtaja huyo mtu. Yani mtu yeyote ambaye anahitaji kujenga ashajua, akiwa anaangalia hiyo video kabla haja scroll, je, wewe unahitaji kujenga, anajua kabisa, oh ya anakaribia kujenga. Ina maana unamfocus kwa mtu ambaye yuko labda yuko Dar na anakaribia kujenga, au akiangalia hiyo video anajua hiyo video inamhusu yeye, atataka kuangalia labda mpaka mwisho. Ngoja tuone. Sasa nimeharibu video. Ngoja tuanze ile video ya kwanza.
ya Bunju au sijui, ngoja nirudie hii hapa.
Tuanze ile. Okay.
Kuna vitu nimekosea vingi. Ngoja nirudie hii hapa. Ngoja nirudie. Kwa sababu cha kwanza tunamuuzia nani?
Okay.
Tunamuuzia, tuseme tunamuuzia mkazi wa Dar ambaye anahitaji kujenga. Okay? Okay. Kama unataka kufanya ujenzi hivi karibuni na unahitaji kiwanja ambacho kiko karibu na barabara, kiwanja ambacho kiko karibu na miji, kiwanja ambacho kipo nje kidogo pia na mji ambapo hamna kelele nyingi, unaweza ukaishi wewe na familia yako na ukafanya mambo yako bila kuwa na bughudha ambazo zinatokana na kuwa karibu na
Okay, sasa nilichokifanya hapo, japo ningeiboresha zaidi, lakini kwa kuwa ni rough, sijapanga, sijaandika script, sijaandika copy, sijafanya nini. Nilichokifanya hapo nilitaja sifa kidogo za hichi kiwanja, lakini pia nikakupiga na faida ambazo, yani burudani utakayopata nayo na zile sifa za kile kiwanja, kwamba kipo Bunju, kipo kilomita 1 sijui kutoka barabarani. Nimekupiga zile kuonesha kwamba oh, kiwanja kiko vizuri, lakini pia utafaidika nacho vipi? Hapa ndipo utakazofaidika nacho. Hamna kelele nyingi, utaishi wewe na familia yako, utafanya mambo yako bila kuwa na bugdha.
Kiwanja ambacho kipo nje kidogo pia na mji ambapo hamna kelele nyingi. Unaweza ukaishi wewe na familia yako na ukafanya mambo yako bila kuwa na bughudha ambazo zinatokana na kuwa
Okay? Umeona? Yaani hapa nimemtajia huyu mtu, nimemtajia tuseme experiences anazotaka. Sasa wakati unaelewa niche yako hapa, okay? Tuende hapa. Kuna sehemu ya kumtambua mteja wako, understanding your target audience. Huyu target audience ni mteja, okay? Mteja. Kumuelewa mteja wako vizuri. Na mteja wako unamuelewaje vizuri? Ngoja tuende hii. Ningeendelea zaidi lakini naomba turudi hapa. Sitaki hii video iwe ndefu, lakini tutaisoma tena hii video, okay? Ukiwa unamuelewa mteja wako unataka uelewe demographics. Demographics ni vitu kama umri, si yeye ni mtu anaishi wapi, ana pesa kiasi gani, level yake ya uchumi ikoje, anafanya kazi gani. Mtu yote unayetaka watu unaotaka kuwauzia, kichwani mwako unataka ujue, okay? Unataka ujue huyu mteja wako ni mtu wa aina gani. Katika marketing hichi kitu tunaisema kwamba unatengeneza customer persona, sio tutaiongelea huko ndani. Yeah, okay, persona development. Okay? Kwa hiyo huyu mteja wako unabidi ujue anaishi wapi, ana umri gani, yaani inabidi kichwani mwako wewe ushatengeneza kwamba unamuuzia mtu wa aina gani. Kwa sababu hauwauzii vijana waliomaliza vyuo. Kwa hiyo technically kama mtu ana chini ya miaka 25, sio target ya audience wako. Okay? Anaweza akaja akanunua, haimaanishi kwamba hawezi kununua. Lakini wewe wakati unafanya matangazo unamtarget mtu ambaye labda ni yupo kwenye kundi ambalo una uhakika huyu mtu ana potential kubwa ya kununua. Sasa utajuaje kama ana potential kubwa ya kununua? Inabidi ufanye utafiti, uelewe demographic analysis, umjue huyu mtu ni wapi, anaishi wapi, ana umri gani, location yake ni wapi, ujue. Okay? Na hizi taarifa utajuaje? Kwa kufuatilia wanaonunua sana hiyo bidhaa yako ni watu wa aina gani, na watu wenye uhitaji ni watu wa aina gani. Lakini pia kwenye income level hapa unataka uangalie watu ambao kweli wanaweza ka afford kununua. Okay? Sasa okay? Sasa najua mimi unaweza ukaniuliza mbona mimi nimeanza kufundisha watu ambao wanafanya biashara ambao labda hawana biashara au ndo wanaanza biashara au biashara zao hazijawa na nguvu sana, hazijawa strong sana. Kwa sababu obviously nina mpango nao hao watu, nataka niwafundishe ili biashara zao zikiwa kubwa zaidi, mimi na wao tuwekeze kwenye biashara zao. Okay? Yaani tunashirikiana kuwekeza kwenye biashara yao, kuikuza kama biashara yao ndo inaanza. Okay? Sasa mteja wako ukishaelewa hizi demographics, ni kama ukienda kuomba kazi sehemu, wanakuambia hem, tuelezee demographics zako, una umri kiasi gani, unatokea wapi, wewe ni mwanamke mwanaume, je wewe ni, unaona hivyo vitu wanataka wajue, kwa sababu hivi vitu vina determine wewe ni mtu wa aina gani. Psychographic analysis ni vitu ambavyo vinatokana na tabia zake, imani zake, vitu anavyoamini na vitu kama hizo. Okay? Ndio maana kwenye hii video nimekuelezea, nime hit kwenye kama mtu hataki bugudha labda, kwa sababu ndio maana unauza nyumba ya, unauza kiwanja Bunju. Ingekuwa nauza kiwanja somewhere katikati ya mji huko, sijui utakipata wapi, sijui kama kipo, lakini mtu ambaye anahitaji extrovert, mtu anahitaji anapenda masherehe, ndo atapenda sana kiwanja ambacho kiko katikati ya Dar. Mtu ambaye anahitaji kiwanja ipo Bagamoyo huko mbali na Dar, ndo mtu ambaye ukifuatilia utajua huyu mtu apende bugudha, apende nini. Yaani unaona hizo vitu ukivitambua vitakusaidia katika kuwasiliana na mteja wako ili umfikishie ujumbe kwamba jamani, kuna hichi kiwanja ambacho kina fit tabia zako, aina yako ulivyo na vitu kama hizo. Ila usimwambie hayo maneno. Usimwambie hayo maneno. Hayo inabidi uyajue wewe, uyaandike chini wakati unaongea na mteja wako. Mteja wako hapasi kujua kama ulikuwa umemtarget yeye. Okay? Mteja wako inabidi ahisi kwamba amekubahatisha, ili mteja akiwa ananunua anunue akiwa anahisi kwamba amekubahatisha, na hata kwa hiyo bei ambayo unampatia amekupiga wewe. Okay? So hiyo ndo biashara full time. Hiyo ndo biashara ilivyo. Kwa hiyo ukishafanya psychographic analysis kumuelewa, sasa utafanyaje psychographic analysis kumuelewa? Utaangalia, je, Watu ambao wananunua siku hizi wananunua wanaangalia nini? Watu wanaonunua nyumba Bunju au nje ya mji au wanaonunua bidhaa fulani wananunua, kwa nini wananunua? Kwa nini wanaipenda? Hii itawasaidia nini? Hivi vitu kama interests, beliefs, life choices na wananunua sana. Okay? Kwa Tanzania hii ni changamoto kwa sababu watu wengi hawana pesa, purchasing behavior ni crazy crazy. Lakini ukiwa kwa mfano kama unauza bidhaa ambayo tuseme sisi tunaofanya marketing tunaweza tukapata wateja kutoka Europe, kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka nchi nyingine za Afrika, kutoka Asia. Kuna baadhi ya nchi ambazo mtu hata ukimtajia bei gani anakulipa tu kwa sababu yeye ana uhitaji wa hiyo huduma na purchasing behavior yake ni kwamba hata yeye inapofika nafasi kama hii amekutana na bidhaa ambayo ipo ndani ya style anayopenda yeye au kitu anachohitaji atanunua. Okay? Sasa kuna wale watu ambao unakuta ashapata kitu anachokihitaji lakini bado anaanza kubargain, anaanza kulalamika, anaanza kusumbua. Hao watu ndo ukishawatambua watu una avoid, unawatenga. Okay? Lakini pia problem identification. Elewa mteja wako inabidi uelewe kwa nini labda kwa nini wananunua nyumba na kwa nini hawanunui nyumba na wanapitia yani ni kitu gani kinawafanya wanaponunua nyumba wanaangalia ni kitu gani? Okay? Ni kitu gani wanaangalia sana wakiwa wananunua nyumba? Je, hawataki utapeli? Kama hawataki utapeli, which is obvious, tushajua kabisa hawataki wanaogopa utapeli, wape experience ambayo ni original. Yani wape, unaweza ukakuta mtu ananunua kwako sio kwa sababu anahitaji kiwanja, ni kwa sababu tu ya experience yako. Kila mtu anahitaji kiwanja, kwani wewe unahitaji kiwanja? Kila mtu anahitaji kiwanja. Okay? Mimi ukinifuata ukaniambia una kiwanja kizuri sehemu na unahisi kwamba ni deal na ukanionyesha ile trust, hata kama sihitaji kiwanja, naweza nikanunua kiwanja. Kwa hiyo kujenga trust huwaga ni hatua ya kwanza kabisa, na hiyo itakusaidia pia wakati unamuuliza mteja utaelewa, je, ni changamoto gani anapitia, ana mipango gani, anataka ajenge nini hapo kwenye hiyo nyumba, kwenye hicho kiwanja. Hivyo vitu vyo, and by the way, natumia neno kiwanja kwa sababu nimetumia hii, lakini hii utaitumia kwa bidhaa yoyote ile duniani. Okay? Yaani kama ningekuwa nauza PC, ningejiuliza kwanza, namuuzia nani? Ana umri gani? Ili ni target na bei yangu iweze kufit yule mtu, ili nisije nikapata loss. Ukitarget the right audience, bei yako haitakuwa factor katika kufanya maamuzi ya kununua au kutokununua. Mteja atanunua kwa sababu hiyo huduma imekuja kwake specifically, sio tu kwamba unauza. Okay? Yeah. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo vitu vitakusaidia kabisa katika kumuelewa mteja wako. Okay? Lakini pia market segmentation. Unaweza ukaangalia katika population nzima ya Watanzania ni makundi gani ya watu ambao wana potential ya kununua labda bidhaa. Kuna kundi la vijana kutoka kuanzia miaka 18 kwenda miaka 25, hao wanakuwa na mchakaruko mchakaruko, wamemaliza labda vyuo au wengine ndo wanajaribu kufanya biashara, wanahangaika. Wengi hawatataka kununua kiwanja, au wakinunua kiwanja wanataka iwe deal kweli kweli, au wawe na mpango wa kufanya kitu. Okay? Au mtu ambaye ni wa hii age, huu umri kati ya miaka 18 mpaka 25, ambaye atanunua kiwanja kweli ni mtu ambaye labda anauelewa sana kwenye mambo ya uwekezaji au yani unaona, yani unakuta ni kundi fulani la watu, lakini psychographics zao ni tofauti zitakazomfanya anunue kuliko tofauti kundi la watu wengine. Mtu ambaye ana miaka 18 mpaka 25, sijui 30 atanunua kwa sababu labda anataka sijui anataka sijui labda awekeze ili sijui kitu gani, sijui na mpango gani nyinyi vijana wa miaka 18 mpaka 25. Lakini mtu ambaye ana miaka 40 au 20, 30 na 35 na kuendelea, wale watu ambao wana mvi, hao watu mara nyingi wanaangalia wakitaka kununua kiwanja ni sehemu ambayo watajenga, wataishi muda mrefu, watafanya nini. Kwa hiyo huyo mtu atakuwa na maamuzi tofauti ya kufanya kununua, atakuwa na purchasing power tofauti, atakuwa na push tofauti ya kununua tofauti na yule mtu wa miaka 18. Kwa hiyo lazima usegment target audience kwa makundi na sifa zao ili kuelewa jinsi utakavyowatangazia, kwa sababu tunataka tufanye hivi vyote ili tuweze kumtangazia vizuri mteja wetu. Na kwa nini tunataka tumtangazie vizuri mteja wetu? Tunataka tumtangazie vizuri mteja wetu, tunataka tumuelewe vizuri mteja wetu ili tumtangazie vizuri, kwa sababu itatupunguzia gharama za kutangaza hii huduma yetu. Okay? Kwa sababu ukitaka kutangaza kwa watu wa Tanzania wote utatumia gharama kubwa. Ukienda Instagram kurusha tangazo, hilo tangazo kama utarusha tu tangazo unamtarget kila mtu, litaenda hata kwa wale ambao hawana uhitaji kabisa na bidhaa yako. Lakini tukishamuelewa vizuri mteja wako, siku ukisema unataka kurusha tangazo, kuna sehemu kwenye interest, kwenye ukiona, ngoja tena na hii nikuoneshe. Okay. So let's say nakuja Instagram natafuta post ambayo nataka ni tangaze. Post gani? Tuseme haka. Tuseme nataka ni boost hii. Nita-click hapo kwenye boost, itanifungulia hii. Sasa hii ni haraka haraka, lakini sisi waga tutumii hii mbinu kutangaza. Waga tunaenda tunatumia Facebook ads. Okay? Na hiyo tutaiongelea siku nyingine. Ila tu assume labda unataka kutest, kufanya A/B testing. Hapa tunatumia kufanya A/B test. Je, unataka waende kwenye website? Kama una website ambayo unataka wajaze form, au unataka wakufuate WhatsApp, au unataka sijui kama unataka kitu unaweza kwenye website hapa, unaweza ukaja hapo ka edit, alafu kwenye website hapo ukabadilisha ukaweka website yako. Mimi tunatumia zirim.com ambayo ni website yetu. Unaweza ukaingia zirim.com, kule utajaza form na vitu kama, uta click kwenye get started, utajaza form. Kama unataka wakufollow uta click hapa kwenye visit profile, lakini utabidi uambie kwenye caption kwamba wakufollow. Kama unataka wakutumie message utawaambia hapa kwamba unataka wakutumie message, which hapa utawaambia, utachagua unataka wajifunze zaidi wa book au uangalie kama uko available au waweke order, inafuatana na kitu ambacho unauza. Kama unataka wakuulize swali utawaambia wakuulize, watumie message au contact au wajifunze zaidi. Kama unataka wawahi nafasi uta click kwenye book now. Kama unataka waangalie kama uko kama hiyo huduma unayouza labda unabidi uangalie availability, uta click hapo. Kama unataka waweke order utaweka hapo. Kama unataka kuongeza WhatsApp ndio uta click hapa ili uongeze WhatsApp, alafu utaweka hiyo WhatsApp code yako. Lakini tumepitia hapo quickly. Lakini okay, tujifanye kama tunataka visit kwenye profile ili tusipoteze muda. Sasa hapa sasa, je, tunataka audience gani? Nita click hapa kwenye create your own audience. Sasa nikisema location, okay, tuseme niwape jina kwa ajili ya video demo. Sawa, nitakuja locations, nitasema nataka labda Tanzania. Sawa. Nita search Tanzania, itakuja hapa kama nchi. Lakini pia naweza nikatarget mkoa, naweza nikasema Dar es Salaam. Hii hapa. Naweza nikatarget Dar peke yake. Na nikitarget Dar peke yake na bila kuweka interest, bila kwenda ndani ya psychographics, wataniambia kuna wateja milioni, naweza nikafikia watu milioni 2 mpaka milioni 2.7. Okay? Kwa hiyo sasa nikisema nibadilishe sasa na kama kwa kuwa mimi nipo mbali kidogo na Dar nitatumia hii, lakini naweza nikaja hapa nasema nataka watu wa haya maeneo haya. Naweza nikaja hapa nika click nikatumia current location na vitu kama hizo. Lakini tu assume sasa nataka Tanzania, okay? Ngoja Tanzania. Nikienda hapa nitasema done, alafu nitakuja hapa kwenye interests. Sawa. Mbona Tanzania hapa wameongezeka, itakuwa watu milioni 3 na wameniambia kwamba it's too broad, kwamba ni watu wengi ambao Instagram ita target. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye interest. Huyu mtu naenda kumuuzia tuseme ni psychographics, understanding psychographics traits including values. Je, huyu mtu anaamini nini? Yuko interested kwenye vitu gani? Okay? Ana tabia gani? Okay? Sasa tuseme huyu mtu ni mtu ambaye anapenda mambo ya uwekezaji. Okay? Nitakuja hapa anapenda mambo ya uwekezaji. Kama tuseme ni kijana ambaye nishafuatilia anapenda uwekezaji, ili namuuzia hichi kiwanja kwa sababu na maneno nitakayotumia pia ni maneno pia ambayo najua nimeshayasoma kwenye psychographics analysis ya huyu mteja. Najua huyu mteja ni anapenda sana mambo ya uwekezaji. Anapenda familia sana, okay? Kama anapenda familia nitakuja hapa nitaandika family. Ngoja nione. Inakuja hapa family kama interest, nita click. Labda mtu anapenda family. Kati ya hao watu wote nimepunguza sasa kundi la watu kutoka milioni 3 kwenda kwa watu ambao watu hawa. Okay?
anapenda investing. Okay? Anapenda real estate investing. Okay? Punguza mpaka hapo, wamekuja mpaka hapo. Okay? Kwa hiyo the more unavyoongeza hizi interest, nazidi kumtarget mtu ambaye ni specific kabisa, najua huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kununua kuliko kama nikienda nikarusha tangazo tu bila kujali. Okay? Sasa hizi interest mara nyingi itabidi tufanye testing kujua kama hizi interest zinafanya kazi kwa Tanzania, kwa sababu hizi interest zipo kwa Kiingereza sana hapa, lakini nina uhakika zinafanya kazi kwa Tanzania kwa sababu mifumo ya AI systems au algorithm systems ambazo Instagram na pamoja na mitandao yote inatumia inatuelewa sisi sote tunaotumia mitandao, kwa sababu ina data points nyingi sana za kutuelezea sisi. Kwa hiyo nikiclick hapa kwenye interest nikasema investing, alafu inajua kabisa ni watu wa aina gani Tanzania, ndio maana isha select hao watu. Nikaweka family, mtu anapenda familia, labda my family, nimeshuka mpaka watu 400,000. Kwa hiyo hapa nikienda kutangaza kidogo, okay? Nikienda kutangaza nina uhakika kwamba angalau kidogo, okay? Na hapa tena naweza nikaja hapa kwenye umri. Je, nataka watu wa umri wa aina gani? Sitaki watu wa miaka 25, 30 kwa sababu wanasumbua sana kwenye hawana pesa. Labda nataka mtu mwenye miaka 35. Lakini na ndugu yangu mmoja ni miaka 30 na ngapi hapa, yeye alijenga. Kwa hiyo probability ni kubwa sana kwamba anaweza sasa miaka 50 wao wanakaribia kustaafu, hawataki kabisa kununua. Twende mpaka miaka 50. Okay? Kwa hiyo sasa nataka ujue kwamba watu wakiwa wachache hivi, hii sio nzuri pia, kwa sababu pia ina maana kila mtu atakayekuwa unampata utakuwa na gharama itakuwa inakuwa kubwa kwa kumpata mtu mmoja. Japo utauza, ndio utakuwa na uhakika wa kuuza, lakini tunasema ile pay per click tunaita. Yaani kila mtu anapo click, gharama unayolipa kwa click moja, kila click kila click kwenye tangazo unailipia. Of course unalipia hela ndogo, sio senti ngapi. Twitter ni 0.3. Facebook ni kama 0.7 na kuendelea juu. Okay? So yeah. Kwa hiyo hivi ndo unavyo, hii ndo sababu kati ya sababu kwa nini tunahitaji tumuelewe mteja wetu. Kwa hiyo hapa tutasema done, alafu tuta click done hapa, alafu tutaendelea sasa. Tushachagua hao watu wetu, tutapiga next. Itatuuliza je, bajeti yako ni nini? Tutaamua bajeti yetu ni dola 35 kila siku au ni dola 200 kila siku au ni lakini pia ikiwa hela ndogo hapa wanatuonesha hapa chini kwamba kama unatumia dola 7 kwa siku utawafikia watu 4,000 na mia ngapi. Hiyo ndo simply, yani ile simple nanili ya kurusha ya kunanili tangazo. Lakini haya matangazo mimi nayatumia kufanya A/B testing, sio kurusha overall. Overall waga naenda Facebook kufanya hivyo. Okay? Now, hii ndio Instagram yangu, kama unataka kunifollow, tafadhali nifollow, nitafurahi sana. Okay? Kwa hiyo hivi vitu vyote vitatusaidia. Market segmentation tusaidia kumjua mteja wetu. Sasa persona development, customer persona ni tukiangalia hivi vitu vyote tulivyovikusanya hapa, tutakuja kutengeneza persona ya mteja. Persona ni nini? Persona ni maelezo ni kama CV ya mteja wetu. Okay? Yule mteja tunampa jina. Tunaandika pale labda jina Lubanza Mahsusi. Lubanza Mahsusi. Sasa huyu Lubanza, of course, hilo jina nitakuja kuelezea siku moja limetokea wapi. Sema huyu mtu anaitwa Lubanza Mahsusi. Sasa Lubanza Mahsusi ndo jina lake, ndo mteja wetu. Ana umri gani? Hivi vitu vyote sio kwamba huyu Lubanza Mahsusi ni mtu yupo, a. Yaani ni persona. Yaani ni kama tunatengeneza mteja ambaye tunamfikiria huyo mtu anaweza kununua kutoka kwetu. Okay? Sasa huyu Lubanza kwenye demographics hapa, huyu ana umri labda wa kuanzia miaka 30 mpaka 50, okay? Na labda ni mwanamke au mwanaume na anaishi Dar, okay? Na anatengeneza 500,000 laki mpaka milioni 1 kwa mwezi na anafanya kazi yoyote ya serikalini. Okay? Hivi umeona mpaka hapo? Yaani nimetaja vitu specific kama vile namtaja mtu. Lakini huyo huyo ndo mtu ambaye hiyo ndo tunataka tutengeneze iwe kama CV ya mteja wetu. Okay?
Tukija kwenye psychographic analysis, and by the way, ngoja nikuoneshe. Okay, sasa hapa nimekutengenezea hii kama template ya kumuelewa mteja wako. Utaandika umri wake, utaandika yeye yani gender yake, labda jinsia yake, anakaa wapi, anafanya kazi gani, yani kwa unavyohisi, yani kwa hiyo ni kwa zile tafiti ulizofanya. Sasa utajuaje hivi vitu vyote? Kuna namna unaweza ukaangalia wateja wako wa sasa hivi ukawafuatilia ukajua hawa watu ni kama kundi fulani ni kundi gani la watu. Okay? Unaweza ukafanya hivyo ukaelewa. Lakini pia unaweza ukaelewa background yao. Je, wamesoma, hawajasoma, wana degree, hawana degree, wameoa, hawajaoa. Okay? Je, umeona hivi vitu vyote, mipango yao, yani hivi vitu vyote ni muhimu kuvifahamu. Ukivifahamu vitatusaidia kwenye kumuuzia huyu mteja wetu. Okay? Kwa hiyo haya. Kwa hiyo tumemalizana na hisi hapo. Tumemalizana na kwa kuwa kama tumemalizana kwenye hicho kipengele, then tuseme tu tumshukuru Mungu. Okay? Sasa tuongelee kumuanalyze competitor hii ya mwisho. Okay? Hii ya mwisho. Nataka tuongelee hii ya mwisho sasa. Hii kumuanalyze competitor wako. Mtu anayefanya kama wewe. Competitor wako ni mtu anayefanya kama wewe. Okay? Sasa unavyokuwa unafanya competitor analysis, cha kwanza uta identify watu ambao ni direct competitors na indirect competitors. Okay? Wanaofanya kwenye hiyo niche yako. Kama unauza viwanja, basi kwenye hiyo niche yako ya kuuza viwanja. Okay? Kama ni watu ambao, kwa mfano, watu ambao ni direct wanashindana na wewe ni watu kama ni makampuni au watu wengine wanaouza kama wewe direct unavyouza. Indirect ni watu ambao labda wao kuna watu ambao labda unakuta wanasajili labda viwanja, na ukienda kwake pia anaweza akakupatia viwanja akakuuzia zaidi. Okay? Au pia ni indirect competitors. Ni wao hawajitangazi kama ni madalali, lakini indirectly nao ukienda kuwaulizia kiwanja wanajua na wanaweza kukuuzia kiwanja. Okay? Na waga wanataka watu waende kusajili kwao, kwa sababu labda ukienda kusajili kwake anataka ununue kiwanja kutoka kwake. Okay? Kwanza nataka unieleze kwenye comments, unajifunza kitu au niko napigia na nili gitaa. Unajua tena Mungu alikataza kupigia nguruwe gitaa. Kwenye Biblia Mungu alisema kwamba hakikisha unapenda muziki ndio, unapenda kupiga kinanda, unapenda kupiga gitaa, haina shida. Ila wakati unakipiga hicho kinanda hakikisha unawapigia watu, sio unapigia nguruwe. Okay? Sasa nataka unielezee kwenye comments kama unajifunza zaidi, nielezee kama unajifunza zaidi ili nijue. Okay? Lakini pia nielezee kama unajifunza zaidi, nitafurahi sana kusikia kutoka kwako. Sasa hiyo ndo namna ya kwanza kujua. Utaingia Instagram, uta search hiyo niche yako kama tulivyofanya kwa ndugu yangu wa real estate. Okay? Uta click pale juu, uta search. Unaweza ukaenda Twitter, ukaenda Instagram, ukaenda TikTok, ukaenda Facebook, ukatafuta watu wanaofanya kama wewe. Utawasoma. Okay? Kisha toka hapo utafanya SWOT analysis. Okay? SWOT analysis nini? SWOT analysis ni tool ambayo tunaitumia kwenye engo zote za maisha. SWOT analysis inatusaidia kuelewa vitu ambavyo tunaviweza sana, vitu tusivyoviweza, vitu ambavyo ni opportunity, yani ni kama fursa tuko nazo, okay? Lakini vitu ambavyo vinaweza vikatuharibia biashara yetu, okay? Hivyo vitu vyote tunabidi tuvijue. Sasa SWOT analysis itaangalia strengths, okay? Nguvu zetu ni zipi? Vitu gani tunaviweza sana? Weaknesses zetu, vitu gani ni weaknesses zetu, hatuviwezi, yani tunahitaji msaada kwenye hivi vitu. Au tukipata partner ambaye yeye anaweza akatusaidia sana kwenye hivi vitu itakuwa rahisi zaidi. Lakini pia opportunities. Opportunities ni kwamba kwa hapo ulipo unahisi kama ni vitu gani unaweza ukafanya zaidi vikakusaidia vikasaidia biashara yako kuendelea kuuza zaidi. Okay? Labda tuseme labda wewe ni unafanya wanahitaji hii tulikuwa tunaiongelea kuuza nyumba, real estate, lakini wewe pia ulisomea real estate. Hiyo ni, yani ni kwamba hiyo kwako wewe ni hiyo pia ni hiyo ni strength, lakini pia hiyo ni opportunity kwamba pia unaweza ukatumia hiyo kuwafundisha watu wengine jinsi ya kuuza nyumba. Okay?
Okay? Alafu pia kama una hiyo labda unafundisha watu jinsi ya kuuza nyumba na vitu kama hizo, kuna strategy unaweza ukatumia, na hisi unaweza ukani DM tukafanya tukafundishana zaidi, lakini ndio hivyo. Lakini threats ni vitu gani? Labda tuseme wewe una viwanja vingi vya kuuza, lakini labda hauna kibali, au labda wamekataza kuuza hivyo viwanja au kitu fulani, okay? Lakini tuseme biashara, labda upo kwenye location mbaya, au kuna competitor wako kaja, au kuna yani vitu vyote ambavyo vinakuletea wasiwasi kwenye biashara zako, inabidi uviandike chini, okay? Sasa hiyo ni SWOT analysis kwa ajili yako. Sasa ukiwa unafanya competitor analysis, sasa lazima na competitor wako umfanyie, lazima umfanyie ujue competitor wako anajua nini sana, competitor wako ni vitu gani ajui, yani vitu gani anafeli competitor wako au huyo mshindani wako, mtu anayeshindana na wewe labda ni vitu gani yani yeye hivi vitu ni opportunities kwake, au pia unaweza ukazitumia hizo opportunities kwa ajili yako wewe pia, lakini pia threats, okay? Kwa hiyo unajifanyia wewe na unamfanyia huyo competitor wako. Ukishamaliza hapo unaangalia differentiation, okay? Unaangalia je, huyu yeye mwenyewe anauzaje? Amejitofautishaje? Kama hajajitofautisha, hiyo ni burudani kwako kwamba wewe angalau unaweza ukajitofautisha. Lakini pia market positioning, unaweza ukaangalia huyo competitor wako yeye amejiposition vipi kwenye market. Okay? Angalia gap zilizopo alafu fanya cover zile gap. Okay? Yaani unaangalia alivyojitofautisha competitor wako, alafu unafanya kidogo tofauti ili usije ukawa kama umekopi kila kitu kutoka kwake. Okay? Ukishamaliza market positioning, utafanya analysis, utafanya monitoring, utaendelea kumwangalia competitor wako kila siku anafanya nini. Trend, kwa sababu kila siku unavyoangalia, unaangalia je, ame launch product gani, anauza nini? Okay? Anafanya marketing campaign zipi? Ana bei zake zikoje? Je, wateja wake wanamwambiaje? Unaendelea kujifunza zaidi. Okay? Kwa hiyo hii waga competitors obviously hawaipendi kwamba hata sisi hatutaki kufuatilia na watu wengine, lakini ni tool nzuri ya kuendelea kibiashara. Okay? Kwa hiyo hivyo ndio vitu nilitaka tuviongelee kwenye hii video, na nashukuru sana umekuwepo hapa mpaka mwisho na tumeviongelea, na kwa kuwa umekuwepo mpaka mwisho na kukaribisha kwenye community yetu ya hapa, Skool community. Hii Skool community tumeitengeneza, lakini bado tunasubiri nyinyi mjiunge. Okay? Tunasubiri nyinyi mjiunge, na hapa tutakuwa na madarasa hapa. Ukija hapa kwenye hii tutaongeza madarasa hapa. Hili darasa utalikuta hapa. Okay? Hili darasa utalikuta hapa kwenye kalenda. Kila Ijumaa tutakuwa na event, okay? Kila Ijumaa tutakuwa na event ambayo tunafundishana zaidi hivi vitu. Kwa hiyo hii itakuwa ina kila Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa. Okay? Hii naipost leo Jumanne. Actually tufanye kila Jumanne. Kwa nini tusifanye kila Jumanne? Kila Jumanne tunakutana, tunajadili, tunapeana hivi vitu afu tunaenda kuvifanyia kazi. Kwa hiyo yeah. Okay? Kwa hiyo nakukaribisha sana kama unahitaji hii, nimekuachia link ipo kwenye description. Hii community yetu ni nataka kujiunga. Hii community yetu ni bure. Okay? Lakini baadaye utakuja kuilipia, utakuja kulipia. Kwa sasa hivi ni bure, lakini baadaye utakuja kuanza kulipia. Kwa hiyo nakushukuru sana. Nakukaribisha sana kwenye hii. Click kwenye hiyo link hapo chini. Tafadhali kama umependa hii video, like kwenye hii video ili waoneshwe watu wengine huko nao kama wewe umefundishwa na wao wakapate hii burudani. Kama una swali, acha swali kwenye comments na subscribe tafadhali. Okay? Nataka subscribers. Nataka umaarufu, ndio. Ndio, nataka umaarufu, ndio. Ni subscribe. Okay? Haya. Mungu akutie nguvu na tutakutana katika biashara zetu na alhamdulillah. Mungu akubariki sana. Okay? Haya. Kwanza nielezee kwenye comments wewe unafanya biashara gani? Okay? Haya. Kama unapitia changamoto nitumie kwenye DM Instagram niulize. Yeah. Kama unataka kujiunga na hii, click kwenye hiyo link, jaza form then utajiunga. Kujiunga kwenye ile group letu la jamani ni bure. Okay? Yeah, haya.